Hili ni shangwe la kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na hapa ni uwanja wa Zakhem. Tupo hapa ni afisa habari wa klabu Dar es Salaam Young African akiwa anafanya hamasa kuelekea fainali. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupanda pale jukwaani na ameperform kile ambacho alichokiimba na mwisho wa siku ameweza kuinua watu wengi waliokuwepo hapa. Ndugu, kwanza habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Z Smart.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Z Zuberi.
Unaitwa Zuberi.
Zuberi Yunus.
Ilikuwaje ukapanda pale jukwaani ukawainua watu? Nini siri ya mafanikio yako?
Asili ya mafanikio ni kipaji nilicho nacho. Namshukuru meneja wangu Ras Chase na uongozi mzima wa Mega 7. Uongozi mzima wa Mega 7 ndo walinishauri tufanye hiki kitu. Akanipa idea meneja na nikaingia studio nikafanya, na isitoshe nyimbo nimefanya jana. Producer akanitumia leo mida ya saa 6 nikaweza kuja hapa katika viwanja vya Zakhem.
Imekuwa kama ni surprise hivi. Nyimbo umeiandika jana na leo umeperform. Ilionekana kama vile nyimbo yako umeisahau hivi.
Ya, kutokana nyimbo ni kitu ambacho kwamba meneja aliniambia baada ya siku 2 nyuma. Unaona, jana tukaingia studio mida ya saa 2 tukafanya, producer akanitumia leo mida ya saa 6. Kwa hiyo ilikuwa bado sijaiclaim vizuri ile nyimbo. Yeah.
Watu wana mashaka kidogo, nyimbo umeimba wewe kweli?
Yeah, nyimbo ni yangu, nyimbo ni yangu.
Unaweza kidogo ukatuoneshea mashairi kile ambacho ulichokiimba pale jukwaani?
Bila shaka.
Umetumia beat ya Harmonize, nyimbo ya dunia eh?
Yeah, nyimbo ya dunia. Yeah, never give up.
Never give up. Unaweza kidogo kutuimbia ile ladha ambayo ulioifanya pale jukwaani kidogo?
Yeah. Makolo walizane yanatuto boy na mayele totetema, uzalendo wakaweka usoni na kipindi moyoni natusema, wapinzani wanafiki chamboni hawamina nachokiona, walizani tutashia njiani na safari na bado na yoyoma. Yeah.
Kitikio chake ilikuwa nini labda?
Kitukio chake.
Kitikio chake.
Yeah. Never, never, never. Yeah.
Nyimbo yako ni mzuri sana ingawa umekopi na kupesti, ila mashairi yamekuwa tofauti labda. Watu wanajiuliza sana, wewe ni shabiki kweli wa Yanga kweli?
Yeah, mimi ni shabiki wa Yanga lia lia kindaki ndaki.
Yes, iko wapi mzee?
Jezi kwa sababu ilikuwa ni haraka sana. Kwa sababu nilivyotoka nyumbani nilitegemea nitarudi kuifuata nyimbo nina kwa producer, kwa sababu tulikuwa kila tukimpigia hapatikani, ikabidi nimfuate nyumbani kwake. Yeah, kwa hiyo nikategemea kwamba nikienda kule nitawahi kurudi nichukue jezi. Sema nikaona imechelewa, nikaona bora ninyoshe moja kwa moja.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tandika.
Tandika. Umetoka Tandika mpaka Mbagala kuja kuifuata fursa.
Yeah. Yeah, kuja kuifuata fursa.
Kipindi uko pale jukwani, watu wengi walikushangilia pale, na mmoja wa watu ambao wa Dar es Salaam Young African ameingia mfukoni amekupa shilingi 50,000. Tunahitaji kuziona hizo 50,000 ili ambaye hata yule ambaye anayekutazama hapo aone kabisa kile ambacho ulichotunzwa na kile ambacho ulichoambiwa pale, kanunue jezi na tuone kweli jezi umenunua.
Yeah, jezi nitanunua na uwanja wa Taifa Jumapili nitaingia.
Tuoneshe basi 50,000 ambayo uliopata pale jukwani. Ishike kidogo ili tuone kidogo yaliyomo yamo ile 50,000 ambayo umepewa pale jukwani. Mzee, 50,000 shakimbia tena?
Yeah, 50,000 ipo.
Tunataka tuione 50,000 au labda umechukua wenyewe.
Hamna haja chukua wenyewe. Wale hawezi kuogopa.
Tuione sasa 50,000.
Wale ni watu wakubwa.
Tuione 50,000 mzee.
50,000.
Au unaogopa kukabwa?
Wanangu ambaga ni wanangu.
Hapana, hamna mtu akukaba hapa.
Yeah, 50,000.
Huyu ni itawanye tawanye itawanye tuione itawanye. Huyu ni miongoni mwa watu ambao waliopanda pale jukwaani. Ishike zishike hivi, zishike hivi. Hapo anahesabu hiyo ni 50,000 ambayo amepewa pale jukwaani. Zishike hivi kidogo kiongozi, tuzione. Hizo ni shilingi 50,000 za Kitanzania ambazo amezipata pale jukwaani baada ya kuimba nyimbo ya Yanga. Viongozi wa Yanga wamemtunza hii shilingi 50,000. Lengo ni kwenda kununua jezi ya ile ya haya. Jumapili mnaingia dimbani kucheza na USM Alger. Wewe kwako binafsi umepewa ahadi pale kwamba unaenda kuperform katika jukwaa. Tuandae nini labda? Tuandae ngoma mpya ya kuimbia Yanga?
Nadhani ngoma ni hii hii ambayo itaenda kutikisa uwanja mzima wa Taifa. Yeah.
Unamwambia nini sasa Harmonize baada ya kuimbia beat yake?
Harmonize Kwanza yule ni brother ambaye ametangulia kimziki sana, kimafanikio kwa kila kitu. Unaona? Kwa mimi msanii chipkizi ambao nakuja kwenye industry ya muziki, unaona, nikaamua nichukue kitu kizuri kwa sababu HARMONIZE ni msanii kati ambao wasanii wengi sana nakubali, HARMONIZE ni mmoja wapo. Unaona? Kwa mimi nikaona sio kitu kibaya kuchukua kwa brother na kufanya nini. Sababu
wewe ni mtu wa wapi? Kabila gani?
Yeah. Mimi ni mtu wa Tabora.
Mtu wa Tabora.
Yeah.
Mnyamwezi.
Yeah, okay.
Mnyamwezi umeimba nyimbo ya HARMONIZE.
Kwani vibaya?
Sio vibaya.
Sasa
Mimi nitegemea labda wewe ungekuwa mtu wa kusini hivi, Lindi, Masasi, Mtwara.
Hamna.
Wewe mtu wa Tabora.
Mimi mtu wa Tabora.
Umemwimba HARMONIZE.
HARMONIZE. Yeah.
Shukrani sana bwana wangu. Lakini nitoe tahadhari. 50,000 hiyo ichunge, maana kuna watu hapa.
Yeah, licha tu ya 50 kuna nyingine huko.
Kuna nyingine?
Kuna nyingine.
Sawa. Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao Dar es Salaam Young African wataingia dimbani siku ya Jumapili majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja wa Stadio Benjamin William Mkapa. Huyu kijana amepewa shilingi 50,000 za kwenda kununua jezi, kile ambacho alichokifanya pale jukwaani, miongoni mwa watu ambao wamependa ile nyimbo ambayo yeye aliyoimba. Jumapili si mwingine ni Dar es Salaam Young African anaingia dimbani kucheza na USM Alger katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kombe la CAF Confederation Cup ambao huo mchezo utapigwa duru ya kwanza katika ardhi hii ya Tanzania, hatua ya fainali. Hapa tupo maeneo ya Zakhem, ni uwanja huu, ni afisa habari wa klabu hii ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe anafanya hamasa kuelekea mchezo huo. Sisi tupo hapa tukihakikisha stori zote unaweza ukazipata hapo kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, kupitia Twitter pamoja na YouTube. Subscribe hapo ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yangu. Ndugu yangu, asante sana.
Shukrani.
Yanga ina watu, si ndio? Yanga ina watu. Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto.
Naam.
Hawa unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wanahamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee safara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania. Karibu.
Bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga we. Wake wanasiasa hao. Bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama, wameinuka. Ai! Jamani wote tunasema ai. Bwana, wameinama, wameinuka. Jamani wanaona aya hao. Jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi. Muda wote uko hivi. Unaweza ukawa ujala lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we. Kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno